Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Rajab Kiza Kabonga ndo langu jina, na unavyocheki background yangu nyuma, tupo kwenye miaka 100 ya kuingia Injili hapa Fizi, nchi ya Ubembe. Lakini mbele yangu niko na pasta ambaye tutakwenda kuzungumza naye tujue kwa nini leo yuko hapa na kilichomsukuma yeye kuja hapa ni kitu gani. Pasta, karibu sana Ubembe.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimekaribia Ubembe.
Nasikia watu wanaita Pastor Israel. Unaweza kwanza kutuambia Israel ni mtu wa aina gani kwanza, tofauti na upasta?
Asante sana kwa swali hilo. Kwa kifupi, John Israel ni mtumishi wa Mungu mwenye asili ya DRC, lakini anakaa Dar es Salaam, Tanzania, na huko ndo makazi yangu na nimemtumikia Mungu huko, na nina matumaini kwamba siku moja Mungu akikusudia lazima nitakuwa nimerudi nyumbani.
Naam, kuna mialiko ambayo imetolewa kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Kuna wale ambao walikuja, wengine hawakuja. Unaweza kutuambia mtumishi wa Mungu, nini kilichokusukuma kutoka Dar es Salaam mpaka kuja kuhudhuria huu mkutano siku 7?
Mtangazaji, mkutano huu ambao nimepata mwaliko kutoka DRC na kunifikia Dar es Salaam niliupokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Nini kwa mfano? Ni kwa sababu najua hii ni nchi ya mababu, ni nchi yangu, ni huku nilikozaliwa, nilikosomea, nilikotokea. Pamoja na kwamba ninaweza kaa jijini Dar es Salaam, lakini ni mwenyeji wa DRC. Ndio maana nilivyopata mwaliko huu nilijisikia kuja kwa haraka mno, nihubiri ndugu zangu, niwafundishe ndugu zangu, nione ndugu zangu, mababu zangu, baba zangu, dada zangu, kaka zangu, nifurahie nao na niwaachie kitu cha kiroho nilicho nacho kama kawaida yetu. Asante.
Asante. Naam, kuna vitu vingine ambavyo Fizi, nchi ya Wabembe. Wabembe ni watu ambao walimpokea Mungu, naweza kusema walipokea Injili kabla ya makabila mengine, na ile ikawafanya waamini sana masuala ya dini, wakashindwa, wakajisahau kwamba kuna maisha ya kimwili pia, kufanya kazi, kusoma, hawakusoma sana. Wengi wakajikuta wanaabudu sana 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 sana, mpaka sasa hivi Fizi ni moja kati ya matarafa masikini zaidi zaidi na zaidi. Kwa nini tusitenganishe kati ya Mungu na masuala ya dunia? Una nini cha kuambia watoto wa tarafa la Fizi?
Asante sana mtangazaji kwa swali ambalo lina maana kubwa. Kiukweli ni kwamba sio Ubembe tu, lakini ni nchi nyingi sana zilipokea dini katika hali ya ujinga. Dini tulipokea kwa ujinga sana, kiasi cha kwamba tulifikiria kwamba kuomba sana ni vizuri zaidi kuliko kufanya kazi. Lakini Biblia yenyewe iko wazi katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 nasema asiyefanya kazi na asile. Biblia haikatazi mtu kusoma, Biblia haikatazi mtu kufanya chochote kile. Biblia hata siasa. Maana watu wa zamani wakina Gideon, wakina David, wale walikuwa ni maaskari. Walitumika kuwa nchi yao, tumikia nchi yao na walikuwa upande wa Mungu. Hata sisi tunaweza kuwa upande wa Mungu na tukaomba dini na tunatumika tena kazi za mikono. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kwa leo nilivyoona kwamba kuleta mafundisho yatakayoleta uamsho mkubwa katika mkoa wetu huyu, hususan tarafa letu ile la Fizi, ili kwamba watu wapate kujua kwamba tulikosea wapi na tutengenezee wapi, na ili tufikie sasa kuboresha ili tarafa liwe miongoni mwa matarafa ambayo inaheshimika zaidi na ina maendeleo. Tunaamini kwamba kupitia sasa walimu hao, watoto wetu waliosoma, vijana wetu waliosoma wakaja na maono mapya, wataingiza uamsho mkubwa katika tarafa hili.
Na Pastor amenigusa, amenikosha, ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nisikie kutoka kwake. Lakini pia Pastor, kuna kitu kimoja katika masuala ya kumwamini Mungu, kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukawaambia watazamaji wetu ni changamoto gani ambayo wakati unaanza kukua kiroho ili kukatisha tamaa mpaka hukutamani tena kufuata mambo ya Mungu?
Asante. Ndio mtangazaji, katika kumtumikia Mungu na kumwamini Yesu, tunakutana sana na changamoto za kila design. Mfano kwenye generation ya vijana leo tuna changamoto na wale wazee tuliowakuta. Wazee wale tuliowakuta, wale waliotutangulia wao walimwamini Mungu katika Roho Mtakatifu bila kuchanganya na kitu chochote, mfano kazi ya mikono na nini. Sasa sisi tulivyokuja, tulikuja kuleta uamsho mwingine tofauti na ule waliofahamu. Yaani tunaomba na tunafanya kazi za mikono. Na pia sisi tunakuja na mfumo wa leadership. Tarafa yetu ya Ubembe, unajua tatizo hili la kumfanya kila mtu ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi ni mojawapo ya shida inayokumba Ubembe. Lakini leo tunataka tuingize leadership ambayo inaonyesha kwamba kwa kila kitu kuna kiongozi ambayo anatazamiwa kusikilizwa, kueleweka na kumfuatilia ili kwamba wengine wapate uongozi mzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana wajaribu kuvuta subira na pamoja na kuomba Mungu. Tunaamini kwamba kila mwanzo sio mwepesi, kila mwanzo ni mgumu, lakini tunayo matumaini ya kwamba hizi changamoto siku moja zitatulia na shwari itaingia, tutafanya injili yenye matumaini na matunda mazuri.
Kwa upande wako ni changamoto gani ambayo ulipitiaga mpaka ikakukatisha tamaa ya kutangaza injili?
Ilikuwa ni umaskini.
Umaskini. Umaskini ni moja kati ya vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma sana. Ujumbe gani ambao umewaletea watoto wa Fizi wanaokuangalia duniani kote kupitia Tanganyika TV?
Watoto wa Fizi wote ambao wanatufuatilia kwenye runinga hulu la TV Tanganyika, nilitaka kusema kama mchungaji kwamba turudi kwenye kazi ya mikono. Turudi kwenye kazi ya mikono na tushikamane mkono sisi sote, tuwe kitu kimoja. Tukiipenda kwanza nchi yetu, tuipende tarafa yetu, tuweze kuitumikia tarafa yetu kwa bila kuangalia mbele wala nyuma wala kushoto kulia, huku tuweze kuboresha mazingira, kwa sababu umaskini ni nguvu ya mvuto inayomtoa mtu kwenye level ya kiroho na kumshusha chini. C'est une force pesanteur qui attire quelqu'un vers le bas. Kwa hiyo tukishikamana kwa kutoka katika umaskini, hata injili itatembea kwa ushwari mkubwa sana.
Pastor, mimi nakushukuru sana kwa kukutana tena na wewe siku ya leo. Asante sana.